Bwana, hao ni vijana ambao wanaiwakilisha taifa la Kenya. Anaitwa Amani, lakini mundani yuko Nyashinski pia na ana track mpya kwa sasa ambayo inaitwa Malaika. Utakuja kuisikiza pia muda si mrefu kutoka sasa. Ni kukaribisha tu kwenye Weekly Hot Story, nami ni mwenenu Young B. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakukusanyia zile ambazo zimebang kwa muda wa wiki nzima, stori zenye uzito kwenye burudani na mambo ya kijamii pia. Shukrani za dhati ziende kwako wewe ambao umeitunza Zenj FM Radio kwa sasa. Fursa pia unayo ya kugusana nami kupitia 0715968968 na kuja kupita pia na ujumbe wako mfupi, lakini pia tunaweza tukagusana kupitia mitandao ya kijamii. Andika mwenenu Young B Instagram, Twitter na Facebook. Utakuwa umefanya jambo la msingi ile mbaya. Miongoni mwa habari ambazo zimetrend ile mbaya kwa wiki hii ambayo inaisogeza kwako kwenye Weekly Hot Story hii si ya kiburudani, moja ambayo yenye uzito kutoka kwenye issue za kimsingi ni baada ya mahakama kuu nchini Kenya kufuta uchaguzi wa Kenya. Wakili wa masuala ya katiba nchini Kenya Kibe Mungai amezungumza katika kipindi cha Dira ya Dunia kinachorushwa na idhaa ya Kiswahili ya BBC na kueleza mtazamo wake katika hili. Ikumbukwe tu ya kwamba historia imetengenezwa tena upya pale Kenya baada ya mahakama kufikia uamuzi huo wa kufuta uchaguzi wa nchi hiyo, wakati rais ambaye alikuwa ameshinda Kenyatta yeye akisema hauafiki, lakini ataheshimu maamuzi ya mahakama. Huyu ni ili wa masuala ya katiba nchini Kenya, Kibe Mungai, wakati anazungumza na Dira ya Dunia, yeye alikuwa na mtazamo huu.
Hoja za NASA za kupinga uchaguzi walisema ya kwamba ingawa kulifanyika uchaguzi ambayo inaaminika ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata kura nyingi zaidi, uchaguzi huo haukufanywa kwa njia ambayo inalingana na katiba ya Kenya, sheria za uchaguzi, kwa sababu kulingana na hao, jinsi ambavyo matokeo hayo yalivyoweza kutangazwa ilionyesha ya kwamba kulikuwa na dosari kati ya yale ambayo walisema ilikuwa ni haki ambayo ilitangazwa na ya kwamba kulikuwa na kompyuta, ile transmission system iliweza kuingiliwa katika njia fulani ambayo waliweza kusema kotini ili iweze kumpa ushindi Rais Uhuru Kenyatta. Na pia kulikuwa na dosari kwenye zile form ambazo ziliitwa form 34A na form 34B. Na kulingana na uamuzi huu, mahakama kuu ya inayoitwa Supreme Court hapa Kenya iliweza kukubaliana na wananasa. Hatujaweza kuona ya kwamba mahakama kuu ilisema uamuzi unaosema kama kuna mtu ambayo amesema huyu aliweza kupatikana na mashtaka inayolingana na uchaguzi. Na pili, kwa sababu tuna siku 60 peke yake na katiba ya Kenya inasema ni tume hii ambayo inaweza kusimamia huu uchaguzi, haiwezekani kwa Umoja wa Mataifa kuweza kusimamia uchaguzi wa Kenya, na hiyo kwa maoni yangu itachangia tu watu kuwa na mvurutano nchini Kenya, ikiwa badala ya kufanya kampeni za uchaguzi kutakuwa na tofauti ambazo tunasema ya kwamba tubadilishe hii tume. Sifikiri kuna wakati.
Kuna swala la waangalizi, maoni yao ni kuwa uchaguzi uliendeshwa vyema, lakini sasa uamuzi wa mahakama unatofautiana na kauli yao. Sasa kazi ya waangalizi ni kwamba ni nini hasa hawakuona hizo hitilafu?
Nafikiria uchaguzi kwa sababu Wanakenya walipiga kura na mahakama pia ilisema mpaka wakati ambapo kura zilipigwa na kuhesabiwa, hata NASA yenyewe haikusema ya kwamba kulikuwa na shida yoyote. Shida ambayo ilitokea, wanasema ya kwamba matokeo yaliweza kubatilishwa baada ya kura kuhesabiwa. Kwenye mahakama haikuonekana wazi jinsi ambavyo hayo matokeo yaliweza kubatilishwa, lakini waliweza kulingana na mahakama kuu kuonyesha ya kwamba sheria zile ambazo zilihusu ya kwamba matokeo yakisomwa yapelekwe Nairobi na jinsi ambavyo mahakama kuu ilipaswa kusahihisha ya kwamba matokeo hayo ni mazuri kabla ya kuyatangaza, hayo ndiyo makosa ambayo mahakama kuu ilisema yalitokea. Haingekuwa imetosha kubadilisha uamuzi wa Kenya, na kwa hivyo huu ni uamuzi ambao ni wa kipekee katika hata Commonwealth yote ambao umeweza ama Jumuiya ya Madola ambayo umeweza kutokea hivi majuzi, na kwa hivyo tutangoja tuweze kusoma uamuzi huo wote, lakini kwa sasa hivi tutasema ya kwamba huu ni uamuzi wa kipekee.
Bwana, kama ambavyo umetoka kuisikiza pia, huyo ni wakili wa masuala ya katiba nchini Kenya Kibe Mungai akizungumza na Zuhra Yunus katika kipindi cha Dira ya Dunia. Na hiyo ni jambo ambalo limekuwa na vuguvugu kubwa kwa wiki hii katika zile current issue. Lakini pia mbali na hivyo, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kuwa taifa hilo lina tatizo na idara ya mahakama ambayo inahitaji marekebisho. Alikuwa akizungumza katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja na runinga siku moja tu baada ya mahakama ya juu kubatilisha uchaguzi wake na kuagiza uchaguzi mpya katika kipindi cha siku 60. Rais wa Kenya alisema kuwa ataiangalia idara ya mahakama mbali na kurejea ujumbe wake kwamba ataheshimu uamuzi huo wa mahakama. Hii ni moja ya taarifa ambayo imeripotiwa kupitia ukurasa wa BBC Swahili katika zile ambazo zimekick kwenye Weekly Hot Story. Basi hiyo ni miongoni mwa taarifa kutoka pale 254. Pia shukran kwa kuendelea kunisikiza. Una nafasi ya kugusana nami kupitia 0715968968, lakini unaweza ukafanya hivyo pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Twitter na Facebook, kote huko andika mwenenu Young B. Kwa sasa namsogeza kwako Nyashinski, miongoni mwa wana ambao wanatoka Kenya pale, na hii ni Malaika. Endelea kubaki nami kwenye Weekly Hot Story, more details zinaendelea kukujia. Tukirudi tunatazama sasa sakata la kwake Wema na Idris Sultan.
Sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao. Hey, hey.
Hii ni Malaika ya kwake Nyashinski ambao umetoka kuisikiliza kwa sasa, miongoni mwa wasanii ambao wanaiwakilisha Kenya vizuri kabisa. Mwanzoni mwa mwaka 2000 huyu jamaa alikuwa ana rap, na kama umemsikia pia kwenye wimbo wa Amani ambao unaitwa Bad Boy, amerap humo ndani pia. Shukran kwa kuendelea kusababisha na bado una fursa ya kugusana nami kupitia 0715968968. Muungwana, tunagusana pia kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B, Instagram, Twitter na Facebook, utakuwa umefanya kitu cha busara. Hii ni Weekly Hot Story ambayo tumeyakusanya yale yote yalokiki kwenye tasnia ya burudani pia na ulimwengu kwa ujumla na kukuleta kwako ndani ya wiki nzima. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa wiki hii pia vilikuwa trend issue ni pamoja na issue ya Wema Sepetu na uzinduzi wa filamu yake Heaven Sent. Kwenye red carpet alionekana yuko na Idris Sultan. Tunakumbuka hawa ni watu ambao walikuwa wapo kwenye mahusiano. Mbali ya kuwa kwenye mahusiano, Wema Sepetu pia na Idris, chanzo cha kuvunjika inasemekana ni Wema kupata ujauzito na baadaye kutangazwa kwamba ujauzito huo umeharibika. Watu wakadhani hao watu wako chui na paka, lakini Wema Sepetu anaeleza, je, ni wamerejea kama kapo au ni kitu gani? Why wameonekana pamoja kwenye red carpet? Huyo hapa ni Wema Sepetu.
Well, it was not us, ni mashabiki. Kwa hiyo I did it special for my fans. Idris is a very good friend of mine. Yes, ndio tulikuwa tuna relationship going on and tuka separate, lakini hatukuacha kuongea because just because we knew kwamba we can't work then doesn't mean kwamba eti tusiweze hata kusapotiana kwenye kazi. This is him supporting me na mimi pia hali kadhalika nitamsupport kwenye kazi zake inshallah. So well, wanasema what doesn't kill you makes you stronger. Na nimepitia wakati mgumu sana nilivyokuwa niko ndani and what not, lakini nilivyotoka nikasema, you know what, kill them with success. Hata kama wanasema hivi, wanasema vile, wanasema vile, this is going to be my platform ya kuweza kuwa prove wananchi wa Tanzania wrong kwamba yo hivyo, yani misi wananisema hivi, lakini look at me here, I'm doing my thing and maisha yanaendelea. Kwa
Huyo ni Wema Sepetu pia wakati anazungumza na waandishi wa habari kwenye red carpet wakati wa uzinduzi wa Heaven Sent, filamu ya Wema Sepetu. Lakini pia soko la filamu limekuwa likizungumzwa na waigizaji wengi, wachambuzi wa mambo ya kifilamu pia nyumbani hapa Tanzania, ya kwamba soko limedrop na wale watu ambao wanafuatilia kiukaribu filamu hizi. Staili ya uuzaji wa Wema Sepetu wa filamu hii alieleza inakuwaje wakati anazungumza na waandishi.
Yatakuwa kwenye app tu kwanza, kwa sababu kiukweli soko la movie limeshuka sana, yani limeshuka sana. Tukisema kwamba tutafanya CD piracy nyingi, watu wana duplicate sasa hivi, yani kazi zetu zimekuwa haziendi vile tunavyotaka. Kwa hiyo nimeona kwamba acha nitumie application yangu kama Na mimi source of income, kwa sababu alhamdulillah nitatengeneza pesa. So nimesema kwamba acha nianze kwanza hivi, at least niweze. Sasa hivi hali imekuwa ngumu sana ndugu yangu, wala nisidanganye nikisema kwamba nitakaa, kila mtu anajifikiria sasa hivi tumbo lake, what anapeleka kwenye kinywa. This is my career, siwezi kusema kwamba nina kazi nyingine ya kusema itaniingizia pesa. So nimeona acha nianze hivi kwanza, in the next 2-3 months nitawatolea kwenye CD, it's okay, kwa sababu hata tunavyoonyesha hapa next week itakuwa inaonyeshwa watu wengine ambao wanaweza wakaja wakaangalia kwenye cinemas wataangalia, lakini hii ya kwenye app sana sana nimelenga watu wangu ambao wako nje ya nchi, watu ambao wanakuwa hawawezi kupata access ya CDs, na pia watu ambao ni sasa hivi kiganjani ndio kwenye life every.
Kama ulikuwa hutambui, basi Sepetu anakuambia kila kitu kimehamia kwenye kiganja. Simu yako ya mkononi, smartphone, inaweza ikawa ni biashara kubwa au mtaji kwako na ikakuingizia pesa. Jiulize wewe unaitumiaje simu yako? Bado ni kwa ajili ya kuchati vitu visivyokuwa na msingi na kuposti propaganda zisizokuwa na ukweli? Badilika ili nao uwe ni miongoni mwa watu ambao wanapiga pesa kupitia kile kilichokuwa kiganjani mwako. Mbali na hivyo, tunakumbuka trend ya wiki iliyopita. Kwa hiyo wiki hii pia trend hiyo iliendelea, haikuwaacha salama Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, na miongoni mwa watu ambao walipata bahati ya kuzungumzia wawili hawa ni Wema Sepetu kwenye red carpet. Tunakumbuka walikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, na mtu wa kwanza kabisa ambaye aliwahi kudate naye Diamond mwenye jina au maarufu Tanzania tunakumbuka ni Wema Isaac Sepetu, na mahusiano alikuwa na nguvu sana, moja ya couple ambayo ilionekana kuwa na nguvu kabla ya kuvunjika. Baadaye Sepetu alionekana anamsupport Alikiba pia. Amewazungumza wawili hawa na kile kinachoendelea kwa mtazamo wake ni watu wa aina gani.
Kiba na Diamond bwana, wenda wazimu bwana, wenda wazimu sana kiukweli. Mi wananiudhi big time, kwa sababu mi namsupport Kiba na napenda nyimbo za Diamond. Sipendi kuwaona wakiwa wanakwaruzana hivi and I'm just wananiudhi tu, wakue kidogo.
Huyo ni Wema Sepetu akiwazungumza Ali Kiba pamoja na Diamond. Lakini mbali na hivyo pia tulia hapo ulipo usiondoke, kwa sababu Aunty Ezekiel naye pia ana jambo la kuzungumza kwenye tasnia ya filamu pamoja na Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Zilipendwa hizi ni zama za kale.
Oh, Sangulo mapepe kale.
Anaitwa Diamond Platnumz na crew nzima ya Wasafi wameshiriki humu ndani kukuletea burudani itwayo Zilipenda. Bado tuko kwenye Weekly Hot Story. Nafasi ya kwako kushiriki ni kupitia 0715968968. Tugusane pia kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B. Kama utapitwa na Weekly Hot Story au ulichelewa pia, baada ya masaa 2 utakutana naye kwenye Hook Share, andika Mwenenu Media, au YouTube andika Mwenenu Media.
Taka mikakati ukiwa mzogaji, haki ya Mungu wapati na majina mapya kila moja amenipa, wananitaki pusa Despacito.
Huyu anaitwa Ali Kiba na hii ni Seducing Me ambayo umetoka kuisikiliza kwa sasa. Kwa wale watu ambao wanafuatilia trend ya YouTube, nataka nikujuze tu ya kwamba mpaka hapa nazungumza na wewe ni wiki moja toka wimbo huu kuwekwa kwenye YouTube na umetizamwa na watu milioni 3.5 wameitizama wimbo huu, wakati kwa swahiba wake au hasimu wake wa karibu Diamond Platnumz, yeye view milioni 2.5 wametizama ndani ya wiki moja. Utaona kuna utofauti wa watu milioni 1 kuitazama video hizi mbili. Shukran kwa kuendelea kunisikiza, endelea kubaki nami na hii ni Weekly Hot Story. E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo pia vimepata uzito wa hali ya juu kwa wiki hii ni pamoja na Aunty Ezekiel na kile ambacho amekizungumza kuhusiana na soko la movie na changamoto, akitolea mfano wa enzi za marehemu Kanumba na Raymond Kigosi, lakini huku akigusa bifu ya maneno iliyopo baina ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kuwa ni chachu ya kukuza muziki kama ilivyokuwa enzi hizo za marehemu Kanumba na Ray. Hapa anaanza kwa kueleza kiasi gani kwamba movie haina mahusiano na urafiki, eti kwamba ucheze kwenye movie ya mtu kisa tu ni rafiki yako.
No, mi nahisi katika kazi kila movie inatokana na, niseme nini, labda mtu ambaye alitakiwa kucheza. So huwezi kusema tu kwa sababu mi ni mshikaji au nini, njoo ucheze hapa ili movie iwe kitu fulani. So nadhani haikuwa nafasi ya kuweza kupeana kihivyo ili kazi iwe nzuri. Kikubwa ni kwamba mi nahisi labda mazingira ambayo tunaishi, mi nimeanza kuishi na mtu labda hivyo, nimekuwa nini nini, naye amekuwa yuko mwenyewe hivyo. Ya, kwa hiyo vitu tofauti, labda mi nakuwa busy huku na mtoto, labda yeye anakuwa yuko hivi. Kwa hiyo tuna tofauti.
Tofautiana mazingira ambayo tunaishi, lakini kusema eti imepungua kutokana na sababu nyingine sio kweli. Umama umenikuta katika kipindi ambacho movie na zenyewe zilikuwa zimedraw, lakini ndani yake umo umo imenipa muda wa kujiandaa zaidi ili nije kivizuri zaidi. Kwa hiyo niko nafanya vitu vingine ambavyo nitakuja vingine. Kwanza niseme kitu kimoja, sijai kucomment chochote kuhusu Nasibu na Alikiba kwa sababu ni watu ambao okay wako kwenye industry, lakini mimi naamini industry yao ni ya kwao, industry yangu ni ya kwangu, japokuwa wote ni wasanii. Yule mtu ambaye amecomment vile sio page yangu kama ukiisoma vizuri. Ya kwangu mi haina pale nani hashtag katikati, lakini pia kwa sababu ni wasanii wenzetu, mimi naamini kwamba hicho wanachokifanya mimi sioni kama ni kibaya, ni kizuri kwa sababu inaleta changamoto katika industry yao, kwa sababu kama tunakumbuka hata zamani kulikuwa na Ray na Kanumba, kitu ambacho kilitufanya tuwe mbali zaidi. Huyu akitoa movie, huyu anafanya hivi, wakigombana, huyu akinunua gari, huyu anafanya, kiasi kwamba tukawa tunasonga kila siku, lakini baada ya mmoja kwenda, huyu mmoja aliyebaki na yeye akawa amedrop. So tunaogopa isije katokea hali kama hiyo. Kwa hiyo acha waendelee kugombana, ni vizuri tu. Mimi na wewe hatukuwepo, so I don't know. Hamisa na Nasibu ndo anajua mtoto wa nani.
Kama unaihoji sana juu ya mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Nasibu, ushauri wa kwake bi mkubwa huyo ambaye anakwenda kwa jina la Aunty Ezekiel ni kwamba hatukwepo, yeye na Nasibu wanajua haswa mtoto ni wa nani. Lakini mbali na hivyo pia Bob Junior miongoni mwa watu ambao waliwahi kuingia kwenye trend ya kuwa na mvutano wa jina la rais wa Wasafi, yeye pamoja na Diamond Platnumz pia, mbali ya ushikaji waliokuwepo kuna kipindi fulani wakarudi tena kwenye ushikaji, na Bob Junior akasema ameweka tofauti zake pembeni, yeye na Diamond nao wanataka waendelee kufanya kazi licha ya kujigamba kwamba yeye ndio chachu ya Diamond kutoka katika game ya muziki. Kuna wakati kulikuwa kuna trend na trend ya kwamba Diamond anataka kufanya collab na Bob Junior na vitu vingine kama hivyo. Bob Junior ameibuka sasa na kuzungumza. Kama umefuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, blog na website mbalimbali, utakutana na video ya Bob Junior akiyazungumza haya.
Au kweli kwamba Nasibu ama Diamond hakuwa na ushirikiano na mimi aina yote. Amezungumza katika media, na hiyo video pia ninayo. Sasa mimi na Bob Junior tuna collab, tutafanya, watakisikia, wataipenda sana hivi na hivi. Hakuna collab yoyote, hakuna jambo lolote, na hata ninapomhitaji katika shida zangu hana ushirikiano wowote ule. Haina haja kuniuliza ni ushirikiano gani, ila amini hakuna ushirikiano wowote ambao unauhisi katika kichwani mwako. Yes. Hana mapenzi na mimi, ananifake. Pengine watu wa karibu ambao wanafahamiana na mimi au wenye roho ambayo wanahitaji kusikia maneno mazuri kutoka kwake, atayazungumza ili kukwepa ubaya. Lakini siku zote ninavyohisi ananizungumzia vibaya, kwa sababu nimejaribu kutaka vitu vingi kutoka kwake, sio vingi kimsaada wa pesa au nini, japo kuonana kuzungumza mawili matatu, anatoa ahadi aiwi, na mtext message anachelewa kujibu. Hii ni roho ambayo sikutegemea kama ndugu yangu angekuwa nayo, ila binadamu ni binadamu, namwachia Mungu. Yes. Sina ugomvi naye, sina tatizo naye lolote, labda tatizo nalo yeye na roho yake mwenyewe binafsi. Yake kwake Bwana Nasib Diamond kwamba dunia imeumbwa na Mungu, binadamu wameumbwa na Mungu. Kila tunachokiona katika hii dunia amekiumba Mungu. Kwa hiyo kama anahisi au ana mafanikio ambayo anaona ni makubwa sana, si mali zake, zote ni za Mungu. Hakuna binadamu mwenye mali zaidi ya Mungu.
Bwana, huyu ni Bob Junior ambao umetoka kumsikiliza na taarifa hiyo wakati anazungumza na ilimwagika hivyo, na miongoni mwa story ambazo zimetrend kwa wiki hii na nimeiona nisogeze kwako. Bwana, hii ameshirikiana pamoja na Roma Mkatoliki, maumivu ya kwake Bob Junior, rais wa Wasafi wakati huo akijiita. Karibu sana, endelea kubaki nami. Ushiriki wako ni kupitia 0715968968, lakini pia tunaweza tukagusana kupitia mitandao ya kijamii, andika mwenenu Young B. Weekly Hot Story inapasua anga mpaka wakati wa 9 kamili.
Unauma, maumivu, maumivu, maumivu. Ama Bob Junior inaruhusiwa, ila kushinda ndo haiwezekani.
Huyo ni Tuzo Baby na huu wimbo unaitwa Furaha Yangu. Mundani amemshirikisha Barnaba the Classic kutoka THT Kama ambavyo umeisikia, miongoni mwa watu ambao wiki hii walizungumza kwenye kipindi cha Super Base kwa ukimya wake na nini ambacho kimefanya kuwa kuna ukimya licha ya kuwepo na ahadi ya kuahidi kuleta ngoma mpya, lakini mpaka leo kimya. Mantunzo alianza kulieleza swala la ukimya wake kwa staili hii, japo amekiri ya kwamba na ngoma nyingi tu zipo ndani.
Kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi sana. Nishawahi kusema kwamba kazi ipi iachie ndio kitu ambacho kinaangalia sasa hivi, kwa sababu bajeti yangu ilikuwa kuachia ngoma mwezi wa 10, lakini kutokana na kujitahidi biashara na ndio bora niachie mwezi wa 9.
Ndio.
So kufanya selection kwa sababu
Ndio.
nyimbo nyingine bado ziko studio, so ikishafika muda zote zikaisha, kabla hata tarehe 15 utakuwa tayari nimeshaachia kazi.
Ah, okay.
Lakini sasa kusema kwamba hiyo kazi nafanya, kwa sababu kazi nafanya na watu wengi sana, nafanya kazi nafanya Zanzibar, Dar es Salaam.
Okay.
Nitaangalia tu selection ipi itakuwa imekaa vizuri zaidi kutokana na music ya sasa ambayo inaenda na ndio.
Nimekusikia umegusia hapo jambo la ubize. Vipi, familia ndio imebana kidogo au mama nini?
Ah, no, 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 sio familia yako ndio imebana, na familia ya kawaida ndio. Yaani kwenye mambo mengine, kwa sababu ukiangalia nilikuwa nimebana sana na chuo, alafu sasa hivi ndio nimemaliza kwa nao ndio najiona kama niko free, kwamba naweza nikafanya music. Nilijipa muda sana kwenye kusoma kidogo ili niongeze elimu kidogo, lakini nimemaliza sasa naweza kufanya music katika wakati niko serious kabisa, najua kwamba sasa hivi nafanya, kuna kitu kingine ambacho kinanizuia.
Ndio. Nimesikia kabla ya tarehe 15 labda ya mwezi gani unaweza ukawapa watu ili tuliweke nalo kwenye faili yetu.
Wa 9. Kabla tarehe 15 mwezi wa 9. Ikichelewa itakuwa tarehe 15 yenyewe.
Yeah, okay. Na ngoma tayari labda umetambua ni ipi ambayo itaenda hewani au bado kuna machaguzi ambayo unatakiwa ukae na timu yako kwa ajili ya kuchagua?
Hicho ndio kitu ambacho ilikuwa kinanisumbua sana, lakini kwenye zile 7 kuna tatu ambazo zinachuana. So naamini mpaka kwenye tarehe 4 tarehe 5 itakuwa tayari nashajua ipi inaachia.
Ndio. Bwana,
Yeah, sababu ziko nyingi zote, alafu ngoma zenyewe kila ngoma kali sasa, kwa sababu na tabia ya kujifunika mwenyewe, kila nyimbo nafunika nyingine.
acha bwana mambo yako. Asante sana Matuzo, endelea kupata kipepeo kile. Vipepeo vinakuwa vimeandikwa majina. Cha kwako kimeandikwaje hicho? Neno moja la kimahaba huwa vinacholwa. Hebu nitajie shekhe. Tuzo Baby ambaye amemaliza namna hiyo, na hiyo ilikuwa ni moja ya interview ambayo ilifanyika kupitia Super Base of course ndani ya wiki hii, na utakuwa umepata faida kidogo kujua kwa nini Mantunzo yuko kimya. Lakini mbali na hivyo, wiki hii pia Fai Baby alikuja kutambulisha wimbo wake kupitia kipindi cha Gigabyte, na hapo alikuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza Fai Baby ni haya. Biashara ya muziki Zanzibar unahisi inalipa kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado soko la mziki kwa Zanzibar bado liko chini sana sana.
Unaona ni vitu gani muhimu vya kuzingatiwa ili kulifikisha pale sehemu nzuri?
Mi nahisi kwa viongozi ndo wanatakiwa wakazi kuzidi, yani sisi kutusimamia wasanii ili mziki wetu kufikisha mbali, sio mziki wetu tufanye tu hapa Zanzibar tukajulikana sisi Zanzibar.
Okay.
Kama wenzetu wa bara wanafanya wanafikisha mbali, na sisi wajitahidi kutuangalia sisi wasanii ili kutufikisha mbali na mziki wetu, kwa sababu tunafanya kazi ngumu ya
Biashara ya muziki Zanzibar unahisi inalipa kwa sasa hivi?
kwa mbali na sisi wajitahidi kutuangalia sisi wasanii ili kutufikisha mbali na mziki wetu, kwa sababu tunafanya kazi ngumu ya kuelimisha jamii.
Yeah. Hebu Fai tuambie sasa, show ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha ndio vinamshibisha msanii kuingiza kipato. Tunaona tuna uhaba kidogo wa show. Ukame au uhaba wa show unadhani kwa kiasi gani unawatia njaa?
Inategemea, unajua, kwa sababu mimi ndo kwanza nimeanza na sijafanya show nyingi.
Okay.
Show nyingi ambayo nafanya najua hii tunakubaliana, show nyingine naenda kufanya tu kawaida, niseme uongo. Kwa sasa hivi bado sijaona ile changamoto kubwa za yeah.
Yeah. Yeah, kwenye show.
Mimi la kwanza nitaongea kwa upande wa wasanii wetu wa Zanzibar wenzetu.
Yeah.
Tupendane, kwa sababu hivi vitu vya bifu bifu havipeleki popote, kwa sababu mziki wetu wenyewe ndo kwanza uko chini, kwa sababu ukisema bifu bifu ipo toka miaka hiyo, sio jana la juzi.
Yeah. Yeah.
Kinachotakiwa tushirikiane, tusimamishe mziki wetu wa Zanzibar wapi utafikia, sio bifu. Na la pili, naomba mashabiki zangu wapokee ngoma yangu hiyo mpya. Karibuni tu wataona video ambayo iko tofauti na video nyingine kabisa. Ni hivyo, nawashukuru maproducer wangu wote, Chili K, Flavor, director wangu Pansa na wengine ambao wananisaidia kwa sasa.
Okay. Okay.
Fye Baby umetoka kumsikiliza, amekamilisha namna hiyo kwenye kile ambacho alikuwa akizungumza kupitia Gigabyte, na hiyo ni sehemu tu ya mahojiano ambayo alifanyika wiki hii. Lakini mbali na hivyo pia kulikuwa kuna trend ya kwake Idris Sultani na uzinduzi wa viatu vyake. Na watu wengi walitaraji kumuona Wema Sepetu pia pale kwenye red carpet kama ambavyo yeye alishiriki katika uzinduzi wa filamu ya Wema Sepetu. Lakini tofauti na mambo yalivyokwenda ni kwamba Wema hakuwepo. Idris Sultan anajaribu kuzungumza nini haswa kimefanya Wema asiwepo pale. Vipi? Kuna jambo lilikuwa mkanganyiko wakati yeye amehusika?
Hamna, ni majukumu tu. Alitamani sana kuwepo hapa lakini majukumu. Ananisupport sana na ameonyesha, amepost nini, na mimi ndio maana hata nilikubali pia kwenda kwake nikamsupport. Lakini majukumu tu yamemtokea. Unajua mambo ya kifamilia na hizi afya sometimes zinatokea. Hakuna, watu wote nilioalika wamekuja, kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Unajua leo ni Arafa, kwa wengi tulikuwa tumefunga, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefunga. Ndio maana tumefuturu nini, wote wanakaribia wanakuja. Utawaona tu hapa ndani ya mji.
Huyo ni Idris wakati anazungumza na Ayo TV pia, na miongoni mwa story ambazo zimetrend ile mbaya ndio chanzo cha habari ambazo kimenifanya nipate weekly hot story ya kwake Idris. Lakini mbali na hivyo pia Idris alipata nafasi ya kuzungumzia, unajua katika watu ambao wanazungumzwa sana au wanatajwa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii media, basi ni wao celebrity, watu maarufu Tanzania wamekuwa wakizungumzwa sana, na wakati mwingine wakizungumzwa kwa mambo ambayo si mazuri na mengine ni mazuri. Idris anasema yeye huwa anajikinga vipi na mambo kama haya yakitokea?
Sometimes mdomo wako mwenyewe ndio unajichawia wewe mwenyewe. Kwa ni muhimu sana hata watu wakiongea, huwezi kuwazuia watu kuongea. Nitaweza leo nikajitetea kitu fulani, kesho wataongea leo simuona viatu vimetoka, lakini kesho kuna watu wataongea kitu kingine tofauti na hiki ambacho kilichopo leo. Huwezi kuzuia binadamu kuongea as long as wana midomo na vidole vya kutype pamoja na bando. Hiyo siku zote zitatokea, lakini ndio ndugu zetu ndio tunavyoishi na tulipojikuza sisi wenyewe. Kwa tuseme inshallah tuendelee na maisha kama kawaida.
Okay, hiyo ndio ujumbe wa kwake Idris. Kama wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unaguswa kwa namna moja au nyingine na kuzungumzwa, alafu ukaona pia ni jambo kubwa, basi yeye analichukulia hivyo. Na vitu vingine ambavyo vimetrend wiki hii pia kwenye pitia blog tofauti inamzungumza Chidi Benz, mwana kutoka Ilala La Familia, pia baada ya kuonekana kama vile watu wamesikitika kuona labda dawa zimeanza kuiharibu akili yake, baada ya kusema ya kwamba inasemekana amesema atamfanya collab na Tupac Omar Shakur na atamleta nchini kwa sababu huyo jamaa hajafa kama watu wengi ambavyo wanadhani ya kwamba Tupac amekufa. Hiyo ulikuwa ni maneno ya kwake Chidi Benz wakati anazungumza yaliyoandikwa kwenye moja ya blog Tanzania hapa, zimesambaa kwenye blog tofauti tofauti zikizungumzwa hivyo, ni kama tetesi ya kwamba Chidi sasa wengine wameizungumza akili yake inaonekana kuelekea mbali kubaya au dawa zimeanza kumtafuna, na huyu sio mtu wa kwanza kuona anazungumza vitu ambavyo viko tofauti kidogo. Kama utakumbuka pia hali hii ilijitokeza kwa Jini Kabula maarufu hivyo anaitwa, mwigizaji mmoja wa zamani na nguli kabisa. Ama anaonekana pia akizungumza vitu kama hivyo na watu kusema kwamba dawa zimeanza kumkoroga Jini Kabula. Lakini mbali na hivyo pia tukio la bomu lilitokea hivi karibuni kwenye ofisi za Ima Advocate ambapo limeleta taharuki na mkurugenzi wa ofisi hiyo pia wiki hii alitoa taarifa na kuzungumza ufafanuzi juu ya tukio hilo lililotokea hivi karibuni, na huyu hapa Bi Fatma Karume anazungumza juu ya tukio hilo.
Hajali nguvu kiasi kwamba hajali watu. Unajua Kiswahili tunaita terrorism ugaidi. Kwa hivyo tumeufanya terrorist kama ni kitu cha ugaidi, lakini ukweli wa terrorism ni kwamba mtu anakuwa anataka kupata kitu chake kwa kutisha watu. And hii ni act ya terrorism. Kuna mtu sasa, huyo mtu sisi hatumjui, anahisi threatened, na sijui why sisi, kwa sababu tunafanya kazi nao kuzidi miaka 25. Sasa leo hii mtu atake kuibomu ofisi yetu ni kitu cha kushangaza sana. Kwa kusema la haki, walikuja polisi, lakini usiku ule polisi hawajalinda mahali pa tukio, na mpaka sasa hivi mimi sijasikia tuseme kama waziri wa sheria kulani tukio au sijasikia jaji mkuu kulani tukio hili. Kwa hivyo unajihisi kwamba uko peke yako, kwamba unajua tukio kama hili la kutisha ni ugaidi. Unaona nchi nyingine kukitokea tukio kama hili, watu wanatoka wanalani, wanasema haiwezekani, Kuishi kwenye nchi, hatuwezi kukubali kushindwa na wagaidi, na kama hatulani, ukiacha kitu kama hichi kiendelee, haitomaliza kwangu mimi, itaendelea kwa sababu wana mtu alichokitenda hichi jambo kishafundisha watu wengine na kitaendelea. Ina maana kila mara mtu ana hasira, ana problem zake, solution itakuwa kulipua.
Wakili huyo Fatma Karume ambaye umetoka kumsikiza sasa hivi akizungumza juu ya tukio ambalo limejitokeza kwenye ofisi yake. Na mbali na hivyo pia tukio hili lilizungumzwa pia kwa mapana yake na polisi. Jeshi la polisi kanda maalumu ya mkoa wa Dar es Salaam wamethibitisha kwa kutokea tukio hilo, ambapo leo pia walipata kutoa ufafanuzi juu ya tukio hilo lilivyotokea. Vile vile wameeleza hatua ambazo kwa sasa wanaenda nazo. Wiki hii ni miongoni mwa matukio ambayo yamejiri ile mbaya, na huyu hapa ni kamanda.
Jeshi la Polisi kanda ya maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 2017 lilitoa taarifa awali ya tukio la mlipuko uliotokea katika ofisi za mawakili wa IMA zilizopo katika eneo la Upanga jijini Dar es Salaam. Hivyo jeshi la polisi linapenda kufahamisha umma kwa uchunguzi wa awali uliofanyika umebaini kwamba usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 8 2017 majira kati ya saa 7 na saa 8 usiku, watu wasiojulikana utambulisho wao na idadi kamili walifika katika ofisi za mawakili wa kampuni ya IMA, yaani IMA Advocates, wakiwa na magari mawili wakijifanya ni askari na kuwarubuni, kisha kuwachukua walinzi wa jengo hilo na kuondoka nao kwenye moja ya gari lililokwenda nao, ambapo baadaye walinzi hao walikuta maeneo ya Kawe wakiwa hawajitambui. Aidha, kundi lililobaki liliingia ndani ya ofisi hizo na kuweka milipuko iliyotengenezwa kienyeji, ambayo baada ya watu hao kuondoka ililipuka na kusababisha uharibifu wa mali na jengo la ofisi hiyo pamoja na majengo ya jirani. Jeshi la Polisi kanda maalum linapenda kuhakikishia wananchi kuwa linaendelea kufanya uchunguzi kwa kina ili kubaini watu hao waliofanya tukio hilo pamoja na kujua dhamira yao ili wakamate na kufikishwa mbele ya sheria. Aidha, tunapenda ifahamike kuwa wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao, hivyo kamwe haliwezi kutumika kuhujumu maisha ya watu na mali za wananchi. Tunaomba waathirika wa tukio hili na wananchi kwa ujumla kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na upelelezi wa tukio. Vile vile tunatoa rai kwa wananchi wenye taarifa zinazoweza kusaidia katika upelelezi waziwasilishe kwa jeshi la polisi ili zifanyiwe kazi. Kwa vile tukio hili la pili, taarifa hii inasema ni uchunguzi wa awali. Kwa uchunguzi wa kamili unaendelea, na nadhani ndio nafasi itakuwa nzuri kuona tukio la awali lile, je, linafanana na hili pale ambapo uchunguzi wa shauri hili utakuwa umekamilika.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia vilijitokeza kwenye tukio hili pia ni Tundu Lissu kutangaza mgomo rasmi kwa mawakili wote nchini Tanzania kutokwenda kwenye shughuli zozote zile za kimahakama. Hii ni Weekly Hot Story ambayo ina bang kila siku ya Jumapili kuanzia 8 mpaka 9. Tunakukusanyia zile nondo saa moja iliyokusanya matukio muhimu sana ya kiburudani na yale ambayo yako current yenye uzito wa ajabu duniani. Karibu sana, endelea kubaki nami na tunaelekea ukingoni sasa kumaliza Weekly Hot Story. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa na watu wengi mitaani ni hali ngumu ambayo wameita jina hilo ya kimaisha iliyopo. Lakini pia mwanamuziki Isha Mashauzi alibahatika kuzungumza ya kwamba hali hii kwao ikoje jukwani.
Sidhani kama kwenye msimu tu wa Magufuli. Nafikiri tunajisahau na kusema Magufuli kaja kubana, sidhani. Kwa sababu kama ulikuwa ufanyi kazi ya halali, ulikuwa unasubiria ukae tu, usubirie sijui uletewe tu hela hivi hivi, utakuwa unasema hicho kitu. Lakini sidhani kama Magufuli amebana. Kinachotakiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Na swali lako la ma PDG lipo bado, watu wanakuja. Tu sisi hatuiti ma PDG, tunaita mashabiki. Mtu anakuja na kutunza hela alionayo, hata kama ni kubwa ndogo, lakini unashukuru Mungu hivyo bado zipo. Unatunzwa. Unajikuta unakaa kwenye stage unatunzwa labda 200,000, 100,000, 50,000. Inategemea sasa na watu wingi wake. Usitegemee kwamba watu watakuja 10 kwenye ukumbi alafu utuzwe 100,000. Sio kweli. Kwa hiyo kwa upande wangu, lakini mimi nazungumzia upande wangu. Ndio hivyo ninavyokuambia kwamba inategemea. Unaweza kuondoka na laki, unaweza kuondoka na 50,000, unaweza kuondoka na 20,000. Inategemea sasa na jinsi na huyo mtu anayekuja kutunza jinsi ambavyo ameamka. Sababu kama hajaamka vizuri ndio hivyo utaishia 10,000, 2,000 basi.
Kama ulikuwa hufanyi kazi ya kihalali, utahisi msimu huu ni msimu ambao umekuja kubanwa na mambo yanaenda ndivyo sivyo. Hayo ni maneno ya kwake Isha Mashauzi ambao umetoka kumsikiliza kwa sasa. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa sambamba na mimi toka tunaianzisha Weekly Hot Story pale time ya 8 mpaka wakati huu mwendo wa 8 na dakika 52 saa za Afrika Mashariki zinasomeka hivyo. Mwenenu Young B Undertaker ulikuwa nami mjengoni kwa muda wote huo, saa moja ambayo imekusanya nondo za hatari kabisa zilizo trend kwenye vyombo vya habari, blog na website mbalimbali. Asante, na nakuacha naye mwanamuziki kutoka hapa nyumbani anaitwa Fire Baby, Chunga Doma. Huu ni wimbo miongoni mwa track ambazo zilikuja kutambulishwa hapa Zenj FM wiki hii. Bye bye.
Mimi nawe tulishaachana zamani,